Yes, brother.
Nakuuliza, do you know of a family kwa maisha yako yenye kama ni masomo mzazi alijitolea kusomesha, yani karibu watoto wote wamekula vitabu mzuri, yani unaambiwa hii family ni kama akili ya mzazi ndio wamechukua, wote wameenda university, wote wameenda college. Yani do you know of such families Mombasa, Kibra, mali umeishi?
Yeah, wapo. Kitale wapo.
Do you know of such a family kama hiyo?
Yes.
Mmesoma, mmeng'ang'ana na masomo na nini, na hakuna mtu hata mmoja anafanya kazi. Yani kusoma mmesoma, lakini nafasi za kazi nge.
Wapo. Wapo. Wapo tena wengi.
Hiyo ndio family ya my cousin Oluoch Oludhe.
Wenye wameenda university wote wako na kazi ama?
Watoto wamesomesha watoto, mwingine ni engineer, hakuna barabara amewahi jenga, hakuna nyumba amewahi jenga, hakuna, yani ni engineer makaratasi tu, ni engineer masomo,
Yes. Hawajajaliwa kupata kazi zile wamesomea.
hakuna. Mwingine amesoma architectural
Ah? Amesoma nini?
ya kuchora nyumba,
He's an architecture.
ndio hiyo amesoma hiyo university architectural, hajawahi chora nyumba hata ya kalongolongo.
An architect, right? Ni architect. Sawa.
Yani kama kuna kitu aliwahi fanya, labda alichora ile ya practical, ile ya kuambiwa sasa try and do.
Yeah, ukiwa university ama exams.
Unanipata? Yani nakwambia watoto wa our cousin Oludhe wamefanya kila kitu yenye naweza.
Yes. Fantastic.
Sasa sijuzi wanapiga story,
Yes.
wanaume tu wamekaa wanapiga story, wanaume wamekaa wanapiga story ya vile watoto wao wanaendelea vizuri. Mtu anasema, "Ah, God has been kind this year, yani mtoto wangu mmoja amepata nini nini, mwingine sasa tati ameenda kuongeza masomo ng'ambo na amepata full scholarship nini nini."
Yes. My son, my daughter. Yes.
Oludhe amenyamaza tu.
Okay.
Oludhe amenyamaza tu, aongei. Ilipofika zamu yake ya kuongea, ukweli watoto wake wako na more qualification, better qualification than yeye wenyewe unaongea, lakini wote hawana kazi, wako nyumbani.
Yes.
Milele Drive na D na Captain Otos.